Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetupa neema tena kukutana siku ya leo tukiendelea kujifunza somo letu muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Kama unakumbuka, tunajifunza somo linalosema moyo umpendezao Mungu. Na katika somo hili leo tuko sehemu ya tatu. Leo ni sehemu yetu ya tatu. Tumejifunza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga kufuatilia somo hili, basi tukukumbushe tu, tukutie moyo, hebu rudi, pitia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ili uweze kupata mtiririko mzuri wa kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu anajifunza. Sasa leo katika sehemu hii ya tatu tutaendelea mbele. Tutaendelea mbele sawasawa na Mungu Roho Mtakatifu atakavyotufundisha. Lakini kabla hatujaanza, hebu tuombe. Mungu uliye mwaminifu, ninakutukuza. Asante kwa neema hii na nafasi hii ambayo umetupa watoto wako kujifunza neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo sana ambayo umetupa. Na leo hii e Mungu umetupa nafasi ya kuendelea sehemu yetu ya tatu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, watoto wako mahali popote walipo, wanakofuatilia somo hili Bwana, fungua macho yao na masikio yao ya ndani, wakapate kuona na kusikia kutoka kwako, na yale ambayo Mungu utakayotufundisha yakapate kibali ndani ya mioyo yetu. Naenda kinyume na kila roho, kila mipango, kila njama za kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nalisimamisha kusudi lako Bwana, ndio likapate kutamalaki kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lako la utakatifu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Karibu, karibu sana. Karibu sana. Sasa leo tunaendelea sehemu yetu ya tatu. Katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili tuliendelea kuweka msingi, lakini katika sehemu ya pili tukaanza kuingia ndani, kuanza kujifunza kwanza nini maana ya moyo, ile ambayo Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Tunapozungumza moyo wa mtu wa ndani, tunapotaka kujifunza namna ambavyo unaweza kumpendeza Mungu, Mungu Roho Mtakatifu alianza kutufundisha. Tulianza kuangalia maana, na kama unakumbuka tulisema moyo wa mtu, moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia kutengeneza mawazo, kinamsaidia kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani, lakini pia kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unaweza ukasema nia na makusudi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, ama kulitimiza kusudi la Mungu, ama kulitimiza jambo fulani ambalo yamkini Mungu amelikusudia, kama tunaangalia sasa kwa jicho la watoto wa Mungu. Lakini pia kama haujautunza vizuri huo moyo, basi ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo lingine lolote, hata lile ovu. Biblia inatufundisha kama moyo haujatunzwa vizuri, basi unazalisha. Sasa tulivyokuwa tunajifunza katika sehemu ya pili, tuliingia kwa ndani kuangalia sasa hivi vipengele kwa kina, na tulipokuwa tukijifunza kipengele cha kwanza, sio kwa umuhimu, lakini kwa namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha, tumesema moyo wa mtu wa ndani ndio unaoamsha, unaotengeneza mawazo. Tulianza kujifunza kwamba moyo ndio unaotengeneza mawazo ya mtu wa ndani, na tuliangalia mistari kadhaa katika sehemu ya pili. Kama hujaangalia sehemu ya pili, basi hebu rudi kaangalie kwanza sehemu ya pili ili upate mtiririko mzuri. Lakini wakati tunajifunza, tuliangalia mstari muhimu sana ambao huu tutaendelea kupitia mara kwa mara ili kupata yale yaliyokusudiwa kwa kina. Luka 12. Katika Luka sura ya 12 kuna habari ya ndugu ambaye Yesu Kristo alikuwa anatoa kama mfano. Bwana Yesu alitoa kama mfano wa ndugu ambaye alilima, akavuna, akafanikiwa. Na katika kufanikiwa kwake, wakati amekaa sasa anatafakari juu ya namna ambavyo amefanikiwa. Katika kutafakari kule, ukisoma katika mstari wa 17 utaona neno la Mungu linatuambia kitu kizuri sana pale cha kutusaidia. Neno la Mungu linasema akaanza kuwaza moyoni mwake. Kwa hiyo tukasema aha, kwa hiyo kumbe mawazo ni ya moyo. Kumbe moyo ndio unaowaza. Sasa akawaza kitu gani? Biblia inasema hivi, akasema nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nitajenga nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Ukiangalia huyu ndugu hakuwa anazungumza na mtu yoyote, alikuwa peke yake. Na wakati anayatafakari haya, Biblia inatuambia akawaza moyoni mwake. Kwa hiyo kumbe mawazo yanatoka moyoni, na hayo mawazo tumepewa mfano hapa aliyoyawaza, lakini ukitafakari kwa kina, alichokuwa anakiwaza hapa ndicho ambacho alifikiria kukifanya katika hali ya mwili, lakini wakati huu hajafanya, alikuwa anawaza. Na mstari wa 19 unasema, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Aliwaza moyoni mwake yale atakayoyatenda, lakini akaenda mbali zaidi, mpaka wakati huo ameshatengeneza, ameshavunja ghala, amejenga maghala makubwa. Yani haya yote yako ndani ya moyo wake kwamba atajenga, ameshajenga. Sasa mstari wa 19 unatuonyesha matokeo kwamba baada ya kujenga bado anawaza moyoni mwake, ataizungumzisha nafsi yake kwamba itulie, nafsi yake iendelee kufurahi. Na shida ilianzia hapo kwamba kwa mawazo ya moyo wake ndipo Biblia inatuambia Mungu akamwadhibu usiku ule ule. Huyu ndugu hakuiona siku inayofuata. Nini? Ni mawazo yaliyotengenezwa ndani ya moyo. Na hapa natamani uchukue kitu muhimu sana, kwamba sio matendo aliyoyatenda, lakini kile alichokiwaza, kwa sababu mawazo yanatoka moyoni na Mungu wetu anauangalia moyo. Yale mawazo ya moyoni ndiyo Biblia inatuambia Mungu alishughulika naye. Kwa hiyo sio matendo unayoyafanya baadaye, yale unayoyawaza ndiyo msingi wa yale unayoyatenda. Ngoja, angalia katika Zaburi ya 66 mstari wa 18 na mstari wa 19. Zaburi ya 66 18 19. Neno la Mungu linasema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Haya ni maneno ambayo anayasema Mfalme Daudi. Ni maneno muhimu sana kwako mtu wa Mungu. Anasema kama angaliwaza maovu moyoni mwake, Mungu asingemsikia. Anachojaribu kusema hapa ni kwamba moja, moyo wake ndio unaotengeneza mawazo. Lakini la pili, aliamua kuwaza yaliyo mema. Ndio maana anasema kama ningeliwaza, maana yake alikuwa ana nafasi ya kuwaza pia mabaya, lakini aliamua kuyawaza mema. Anasema hivi, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu. Kwa hiyo maana yake angeliweza kuwaza maovu moyoni mwake. Sasa anatuambia hivi, kwa sababu amewaza yaliyo mema, yani hakuwaza yaliyo maovu, Mungu alimsikia. Ndio maana mstari wa 19 akasema, hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Kilichowezesha Mungu kusikia sauti ya maombi yake si kwamba aliomba kwa sauti, si kwamba aliomba kwa bidii, si kwamba aliomba kwa nguvu, si kwamba alivunja na kubomoa, si kwamba alinyamazisha madhabahu zinazomzunguka. Hebu mwangalie anachokisema. Anasema hivi, alipoacha kuwaza maovu ndipo Mungu alisikia maombi yake. Na ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha juu ya moyo umpendezao Mungu, kwamba kumbe Mungu kujibu maombi yako haitegemei nguvu peke yake ya maombi unayoomba. Kuna vitu vya mwanzo kabisa vya msingi hata kabla hujaomba ambavyo Mungu anaviangalia ili ajibu unachoomba. Mfalme Daudi anasema kwa sababu hakuwaza maovu ndiyo maana Mungu amesikia. Lakini hakuwaza maovu wapi? Anasema hakuwaza maovu moyoni mwake. Kwa hiyo kumbe mawazo maovu na mawazo mema yanatoka kwenye moyo wa mtu.
Na hayo yana athari ama yanaathiri yale unayoyategemea kimwili na kiroho. Hapa anasema maombi yake yalijibiwa kwa sababu aliwaza mema. Angalia katika Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 18 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19 anasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Alafu akaorodhesha, anasema hivi: uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Angalia kwa makini anachokisema Bwana Yesu hapa. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, alafu akaorodhesha. Ukisoma sio mawazo, ameorodhesha matendo. Amesema hivi: uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Lakini mwanzoni anasema moyoni ndipo yanapotoka mawazo mabaya. Sasa natamani umwelewe vizuri hapa anachojaribu kutuambia, yale yote unayoyatenda, uuaji, uzinzi, uasherati, uongo, lolote unalolitenda linategemea mawazo uliowaza moyoni. Kwa hiyo moyo ndio unaowaza, mawazo ni ya moyo. Kazi ya moyo wa mtu wa ndani ni kutengeneza mawazo. Ndicho neno la Mungu linatufundisha. Na Mfalme Daudi anasema kwa sababu hakuwaza maovu, maana yake moyo unaweza ukawaza maovu. Tutajifunza taratibu kwa nini unawaza maovu, tutaenda taratibu, lakini ninachotamani uone hapa, anatuonyesha kwamba moyo ndio unaotengeneza mawazo. Kwa hiyo hayo mawazo ndio yanayotoka katika hali ya mwili, yanayotoka katika hali ya nyama. Maana yake ukiwaza mema utatenda mema, ukiwaza maovu utatenda maovu. Ndiyo msingi wa kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa anatusemesha. Lakini amesema hivyo ndivyo vinavyomtia mtu unajisi, vile vinavyotoka katika moyo, sio vinavyotoka katika kinywa, sio vinavyoingia katika kinywa. Alikuwa anajaribu kuwasaidia wale walioshika sheria. Alikuwa anajaribu kuwasaidia watu ambao walishindwa kuelewa msingi wa usafi wa kweli wa ndani ya mtu. Biblia inasema yale yanayotoka, maana yake moyo unaowaza maovu, unaozalisha maovu, ndio unaokunajisi. Na ndicho ambacho Mfalme Daudi alisema hakuwaza hicho, ndio maana Mungu alimsikia alipoomba. Yaani alipopaza sauti zake, kwa sababu hakuwaza maovu, Mungu alimsikia. Ni hivi, wako watu wa Mungu wengi wako kwenye nyumba za ibada wanaomba, lakini mioyoni mwao wanawaza yaliyo maovu. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka akusaidie mtu wa Mungu. Yamkini huoni majibu ya maombi unayoomba. Umezunguka mahali kwa ajili ya kuombewa, umeweka mipango mingi kwa ajili ya kufanikiwa, lakini unashangaa huoni matokeo. Lakini kumbe inawezekana ndani ya moyo wako hauwazi yaliyo mema, hata kama huku kwa nje tunakuona unanena kwa lugha. Inawezekana kuna watu waliokutenda jambo baya. Ndani ya moyo wako unawaza kulipiza kisasi. Ndani ya moyo wako unatamani wapatwe na mabaya. Yaani ni hivi, unaposikia wanaumwa, unaposikia wana shida, unaposikia wana tabu, wewe ndani ya moyo wako ndio unapata furaha, kwa sababu unawawazia yaliyo mabaya, huwawazii yaliyo mema, na wakati huo unaomba. Sasa neno la Mungu linasema hivi, unapowaza maovu ndani ya moyo wako, maana yake moyo wako unakotengeneza mambo maovu yanaathiri hata matokeo yako ya nje unayoyatarajia. Kwa hiyo haijalishi uzuri wa mipango ulio nayo, haijalishi utaalamu wa kuomba ulio nao, haijalishi muda unaotumia katika maombi, hivyo vyote havijalishi. Vinachojalisha unawaza nini ndani ya moyo wako, na hicho ndicho ambacho kinaathiri matokeo yako ya nje. Andika kazi ya pili ya moyo. Andika kazi ya pili. Moyo unamsaidia mtu wa ndani kutunza kumbukumbu.
Kibaiolojia tunajifunza kwamba kumbukumbu tunajifunza katika ubongo, na tunaelezewa kabisa ni sehemu gani ya ubongo inatunza kumbukumbu. Lakini Biblia inatufundisha kumbukumbu za mtu wa ndani zinatunzwa kwenye moyo wa mtu, hazitunzwi sehemu nyingine yoyote ya mtu. Moyo ndio unaotunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Sasa hiyo ni ya pili. Tumesema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Moja, tumesema inamsaidia kutengeneza mawazo. Mbili, inamsaidia kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Twende taratibu. Fungua Zaburi ya 40 mstari wa 8. Neno la Mungu tamu sana. Zaburi ya 40 mstari wa 8. Angalia neno la Mungu linasema hivi: kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Alafu akasema, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Huyu ni Mfalme Daudi, anasema kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Alafu akasema, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kama moyo usingeliweza kutunza, asingesema kwamba sheria imo moyoni. Anaposema imo moyoni, maana yake moyo umehifadhi hiyo sheria. Moyo ungekuwa hauna uwezo wa kuhifadhi, asingesema imo moyoni. Aliposema imo moyoni, maana yake moyo umehifadhi hiyo sheria. Naamini tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Angalia Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa kama moyo ungekuwa hauwezi kuhifadhi, asingesema ameliweka moyoni. Anaposema nimeliweka moyoni, maana yake anajua kwamba amehifadhi ndani ya moyo. Anafahamu kabisa moyo wake ndio unaohifadhi, moyo wake ndio unaotunza. Yaani isingelikuwa huu moyo kutunza, asingesema kama ameweka moyoni. Angeweza kusema neno lako nimeliweka rohoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Angeweza kusema neno lako nimeliweka kichwani kwangu, nisije nikakutenda dhambi. Lakini amesema neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu alijua katika moyo ndiko anakotunza. Yaani kama moyo usingetunza, asingeweka moyoni. Hata wewe ni shahidi, kuna mara kadhaa umekuwa ukisema nimekuweka moyoni. Yule unayempenda, kuna wakati ulikuwa unamwambia nimekuweka moyoni mwangu, kwamba siwezi kukutoa moyoni mwangu. Ulikuwa huzungumzii moyo wa nyama, ulikuwa unauzungumzia moyo wa mtu wa ndani kwamba unatunza. Ndio maana umesema umemuweka moyoni. Unasema uko ndani sana ya moyo wangu, yani siwezi kukutoa ndani ya moyo wangu, ndio maana nashindwa kukusahau, kwa sababu umemhifadhi ndani ya moyo. Sasa umewezaje kumhifadhi huyo uliyemhifadhi kama moyo wako hauwezi kutunza? Watu wengi wameumia kwenye mioyo yao kwa sababu yale walioyaona na walioyasikia wameyahifadhi katika mioyo yao. Kwa hiyo kuna watu wengi wanatembea na visasi kwa sababu wanazo kumbukumbu ndani ya moyo na wanasikia maumivu ndani sana. Yaani unakuta mtu anapata tabu kutoka ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu amehifadhi moyoni. Sasa kama ungelijua kwamba unahifadhi kwenye moyo, ungejua namna bora ya kuutunza huo moyo ili usihifadhi vitakavyokuumiza. Ama kama kuna unachokitoa, ujue namna gani ya kukitoa na vitu gani vya kujaza hapo, ili kile ulichokitoa kisidai ile nafasi, kisikuumize. Naamini Mungu Roho Mtakatifu anakusaidia. Ngoja sogea mbele kidogo, angalia Mithali. Mithali 26 mstari wa 24. Mithali 26 24. Neno la Mungu linasema, achukiaye huficha chuki kwa midomo yake. Aliyechukia anaficha chuki kwa midomo yake. Alafu anasema naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Anayechukia anaficha chuki midomoni mwake, Anapoamua kunyamaza hasemi, lakini ile chuki ipo. Sasa anasema hivi, huyu aliyeficha chuki ameweka akiba ya hila moyoni. Maana yake ni kwamba moyo umehifadhi, maana yake moyo umetunza, moyo umeweka akiba. Maana yake kama ameweza kuweka akiba, maana yake moyo umeweza kuhifadhi hiyo hasira, hiyo hila, hiyo chuki, hicho kisasi kimehifadhiwa kwenye moyo wa mtu. Na huo moyo unapohifadhi ndio unaleta matokeo. Moyo unapohifadhi ndio unatoa baadaye. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akatunza leo, akaja kufanya kisasi hata miaka kadhaa ijayo, amehifadhi kwenye moyo. Na ndipo ambako mtu wa Mungu anatakiwa kutunza yaliyo mema. Ndipo ambako mtu wa Mungu anatakiwa kuhifadhi yale yampendezayo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakagua hapo, maana ndiko zinakotoka chemchemi. Yaani Mungu anachungulia hapo uliko hifadhi, haangalii mahali pengine popote. Mungu hachunguzi ubongo wako unafanyaje kazi. Mungu hachunguzi unawaza kwa ubongo wako kwa namna gani. Mungu anachunguza unawaza kwa moyo wako kwa namna gani, na anachunguza umetunza nini ndani ya moyo wako. Kile ulichokitunza ndicho kimebeba maana ya yale yote uyatendayo. Ndio maana katika mstari wa Zaburi ya 119 mstari wa 11 Daudi anasema moyoni mwake ameliweka neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio msingi, neno la Mungu ndio linamwezesha kuyafanya yale yampendezayo Mungu. Kumbuka mtu wa Mungu, tumeangalia jambo la pili leo, maana ya pili ama kazi ya pili ya moyo wa mtu wa ndani. Kazi ya kwanza tengeneza mawazo, lakini kazi ya pili inatunza kumbukumbu. Hebu weka alama hapa, alafu tutaendelea sehemu ya nne. Fuatilia neno la Mungu, usiache kujifunza, washirikishe na wengine. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu uliye hai, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo Mungu umeendelea kutufundisha. Na neno lako e Bwana linatuonyesha wazi kabisa kwamba yamkini hatufanikiwi katika hali ya mwili, yamkini hatujibiwi maombi yetu kwa sababu tumewaza ndani ya mioyo yetu yaliyo maovu. Ninaomba Bwana utusaidie kuanzia sasa, ukatusafishe, ukatutakase ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tukawaze yaliyo mema, ukatahiri mioyo yetu e Bwana, ili tukakupende wewe, katika jina la Yesu Kristo. Usimwache mtoto wako anayefuatilia masomo haya. Endelea kusema naye, endelea kumfungua, endelea kumfundisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu ya 4. Amen.